Azungumza mengi ndio.
Leo maji kupwa, maji kujaa.
Sio maji kubwa mara kuja. Huyu bwana huyu anajifanya naye Ali Mayai. Ali Mayai naye achambue boli, naye anakuja kuchambua boli hapa. Kwa hiyo mimi nikwambie ndugu yangu, wewe wachezaji wako si lolote si chochote. Yaani wao wale walikuwa wanafanyaje? Wanajitutumua ili kusudi wajihakikishie namba kwa mwalimu mpya. Ukumbuke hao walikuwa hawana kocha. Kocha ndio wamechukua leo. Sisi tuko together tu pamoja yani. Unaona? Kwa hiyo walivyoleta wachezaji nani kocha mpya. Yaani tegemea lazima kila mchezaji atacheza jitihada za hali ya juu kiasi kwamba hata kocha akiona anapata wasiwasi, nimpange nani, mchukue nani, aanze nani, anaona bonga wachezaji, kumbe fololo fololo. Mimi nachomwambia ndugu yangu huyu, kama haamini mechi inayofuata lazima apoteze. Nukuu maneno yangu kayaandike kwenye summarize, sijui nini ile unaoandikaga wanatuza kumbukumbu, sijui inaitwaje, notebook, hivyo hivyo, kaandike maneno haya. Mechi inayofuata wewe lazima upotee, ila mimi Young Africans mechi inayofuata nitashinda, kwa sababu huyu wachezaji wake walikuwa wanajitutumua, wametumia nguvu, energy nyingi sana kuhakikisha wanapata matokeo kwa Young Africans, lakini bado still sisi wametukuta tuko vizuri kutokana na performance au tuseme jitihada ya mchezaji mmoja mmoja kwa idadi ya wachezaji tulionao ndani ya Young Africans. Kimwangalia Faisal mtoto Abdalla, na ndio maana siku zote huwa nawaambia ndugu zangu kwamba Faisal mtoto Abdalla pale Zanzibar huwa wanajivutia vitu vitatu, kwamba dini, bahari na Feitoto, na leo ndio imedhihirika pale. Na ukumbuke Faisal ameanzia bench, alipoingia bench, alipoingia sabu kaenda kuscore magoli yote mawili kusawazisha na ubao kusomeka 2-2. Imagine kama tungepata lile goli lile, ile penalty ile. Ndugu yangu, hii sura ingawa imechangamka kwa sasa hivi, nadhani saa hizi hapo unavyoiona, yani sare tu imechangamka.
Asingepata cha kuchambua.
Angebondwa huyu sura ungeiona, sio ila Facebook wala Instagram wala Twitter. Kwa hiyo mimi nikwambia kwamba sisi Yanga tumeyapokea matokeo kama anavyosema mpira una matokeo matatu, kwamba kuna kushinda, kusuluhu pamoja na kufungwa. Lakini kutokana na ubora wa kikosi chetu tumepata pointi moja, si haba. Kwa ninapokuambia kwa Dar es Salaam, Dar es Salaam hakuna sijui timu gani sijui nani sijui nani. Wewe una maana Azam yeye mara ya kwanza kucheza hapa. Azam katoka wapi, mkoa gani? Ni sisi wote tuko hapa hapa tunazunguka tu, yeye mara kaenda Chamazi sijui wapi. Lakini hapa hii Dar es Salaam yeye kapata pointi moja hapa, mimi nakwenda kuchukua pointi tatu pale pale kwake, kama msimu uliopita nimemdungua pale pale nikachukua pointi tatu fresh. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa wachezaji wenzetu, wachezaji wetu wa Young Africans, ninawaambia kwanza, nawapongeza, tuko pamoja na ninyi. Hii pointi moja si haba. Aliyekula kala japo kaonja, wengi waliwaza kanene kakubalika, aliyekula kala japo kaonja, pwete ya pwete, pointi moja si haba. Tunazidi tunaangalia mchezo ujao. Wale wachezaji wao walikuwa wanatafuta namba kwa kocha wao. Mimi ninachokwambia, we are together with you. God bless my team, God bless my Young Africans. There's no one team can compare with Young Africans. Sisi tuko pamoja, tunashinda pamoja, tukisuluhu pamoja, matokeo yote tuko pamoja. Wanalambalamba. Sijui au.
Mimi nataka nimsaidie ndugu yangu. Mimi nataka.